Mungu hatavumilia mtu ambaye badala ya kuamini ahadi zake yeye analalamika kwenye mapito. Hatamvumilia na wala hutakaa uone mpenyo kama we ni mtu wa kulalamika.
And God cannot persevere a man who is full of complaints and murmurings.
Shetani hutumia malalamiko haya katika kuendelea kumuibia mwanadamu na kumfilisi kabisa kiroho na kimwili.
Satan uses the groanings of man to entirely and completely wear out everything from man.
Kulalamika ni kinyume cha imani.
Groanings and complaints are the opposite of faith. Anything.
Ukitaka ufike katika nchi ya ahadi, ukitaka ufike kwenye hatima Mungu aliyokuitia, epuka malalamiko.
If you want to reach to your land of inheritance and to the ending that God has called you for, do not complain.
Unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini badala ya kuwa mtu wa manunguniko, kuwa mtu wa kuziamini ahadi za Mungu kwenye Biblia.
Yes, you might be going through tribulations, but you should not be a person of complaints, but you should be a person to take a look at the promises of God and holding fast unto them.
Kiri ahadi za Mungu
Declare the promises of God
kwenye maisha yako kabla hujajua zitakuwa kweli kwenye maisha yako.
in your life. And before you even know, they become true into your life.
Unapokiri ahadi za Mungu kwenye maisha yako,
When you do declare the promises of God in your life,
ni kama unaifanya imani yako izungumze.
it's like you're making your faith to speak.
Na imani ikizungumza, Mungu anarejesha.
And when faith speaks, God recovers.
Na mtu kama huyo hana nafasi ya manunguniko, bali anakiri ahadi za Mungu tu.
And man of such kind is not filled with complaints, but he declares the promises of God.
Mtu wa imani hukiri ahadi za Mungu katika Biblia.
A man of faith professes the promises of God which are in the Bible.
Ndiyo maana kukiri ahadi za Mungu katika neno lake ni njia ya kutupeleka kwenye hatima, kwenye nchi yetu ya ahadi.
That is why professing the word of God is one of the ways to take us to our destinies.